Funga. Suala uliza katika dua, yeye sema twaambiwa, alivyosema twaambiwa dua ya mzazi kumwombea mtoto hufanya nini? Atakabaliwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia thalathu da'awatin la turad, dua tatu hazirudishwi. Dua ya kwanza ni mtu kumwombea mwenzake an dhahril ghaibi, da'watu li akhika an dhahril ghaibi. Dua ya pili ni dua ya mzazi kumwombea mtoto wake. Dua wa dua thalith asaimi, dua alofunga hairudi. Sasa ikiwa dua ya mzazi kumwombea mwanawe hairudi, je, bora ni kumwambia shekhe niombea au kumwambia mzazi niombee? Mtume hakutuambia dua ya shekhe kumwombea mwanafunzi, ametuambia mzazi. Kuwa na hamu, kuwa na hamu, sikiza vizuri, kuwa na hamu kufanya mambo ambayo kwamba mzazi atakuombea. Usiwe na hamu kumwambia mzazi niombee. Kuna tofauti. Hakuna mzazi utakaye kumwambia niombee ila atafanya nini? Hakuna mzazi atakayeambiwa na mtoto wake ma niombee na mimi dua, atamwambia mwanangu, Mungu atakupa mazuri. Lakini dua hii ni tofauti na ile dua wewe umfanyie jambo mzazi wako mpaka mzazi wako akwambie mwanangu, po Mungu hatakuonesha madhilali katika maisha yako. Zote ni dua ya mzazi, lakini ni ipi imetoka automatical? Ile ya ameombwa na yeye akakuombea. Mzazi hata ukamkosea ukamwambia mama niombee, wallahi sitaki kukukosea, lakini niombee na mimi Mungu aniongoze. Mungu atakuongoza. Amekuombea hakukuombea? Amekuombea hakukuombea? Amekuombea. Lakini ni tofauti dua hii kama wewe ukija nyumbani umemletea mamako mfuko wa fruti, ukimpekea mwanangu, Mungu atakupa matunda ya duniani na kesho akhera. Ya salam, ya salam ala alghulam min basratin au min sham. Umefahamu? Fanya mambo yale mambo utakayokuwafanyia wazee wao, ili ule mzazi hana budi akufanyie nini? Akutilie dua. Sisi unena ule kijana hana la kumpata, ule metufiliwa mate na nani? Mzazi. Yani mzazi amekushika po mwanangu, ya salam. Wabarawa pia wanamsemo, wanasema tufilie mate kwenye kalsosoni. Ha? Mnahitaje? Utosini sisi hapa hapa huyu ita utosi. Nyinyi mnahitaje? Ongo. Ongo au kalsosoni. Sasa wewe fanya matendo kuwafanyia wazazi wako mpaka mzazi wako akwambie po mwanangu, Mungu atakupa mke bari. Po mwanangu, Mungu atakupa kadhaa na kadhaa. Ya salam. Sio mama niombe na mimi Mungu nipate mke mzuri. Sawa. Lakini wewe hebu fanya matendo mwenyewe, yule mama akuombe Mungu, Mungu na wewe atakupa mke bari. Ya salam. Umeona hapo? Ni tofauti ya kumwambia mama niombee na kumfanyia matendo mama mpaka mama akafanya nini? Kwa hiyo dua ya wazazi jamanini, na hapo hapo hakuna dua mbaya pia kama ya mzazi. Wazazi tutahadhari. Mungu nawe atakupa la kupa. Kisha neno ustadhi, mwanangu umerogwa. Hakurogwa, dua zako hizo. Mungu nawe atakupa makero kereke. Kisha ustadhi, mwanangu kila alifanyalo haliwi, kila alitendalo haliwi, sijui mahasidi. Hakuna hasidi, hasidi ya kwanza wewe mwenyewe mama. Tutahadhari, watoto wengi leo wateseka kwa dua za wazazi. Mzazi hafikirii pale akikasirika, hajui kwamba Mwenyezi Mungu hairudishi dua ya mzazi. Sawa akikuombea zuri, sawa akikuombea baya, akuombealo mzazi litakufikia. Na tulieleza kisa cha Jureji. Jureji aliapizwa na mamake, na yeye uko ndani ya swala, sio kwa maskani, kuonesha dua ya mzazi ni vipi. Jureji wa swali, mama yuamwita Jureji, njoo. Ya Rabbi, nswali nimuitikie mama, angoja nswali. Nawe Mungu atakujalia usife mpaka utolewe uso wako ende ukapelekwe nyumba ya malaya. Jureji alikuwa kwa hako maskani, haangalii TV, Haangalii mpira. Leo kuna watoto wadanganya wazazi wao, mamake akimpigia simu kwa man, kwa kwenye mitingi kidogo, na kumbe kwenye mipira. Tahadhari, tahadhari. Wewe umeambiwa waswali sunna, mamako amekuita, fanya nini? Vunda swala. Yani kata mawasiliano na Mungu, sikiliza mawasiliano na mtu alokutagulia Mungu. Yani wewe hata mawasiliano na Mungu umsikilize mamako. Leo wewe ma kidogo, kumbe uko kwenye mikutano ya siasa na khasasa, siasa khasasa, ha? Najasa wa khasasa. Wazazi jamanini, wengi walofaulu, ukiangalia siri kubwa ya msingi wa ufaulu kwao utakuta kwamba wao walikuwa wabaran biwalidayhi walam yaj'alni jabbaran shaqiya. Wewe ukitaka usiwe jabbar usiwe shaqi, kuwa baran biwalidayka. Simama kuwasimamia wazazi wako, watende wema wazazi wako, wafanyie mazuri, sawa wako hai, sawa wamekufa. Ajabu kwamba wazazi hata ikiwa hukuwawahi wewe, ukisimama kuwatendea zema kwa kuwaombea, kwa kuwatolea sadaka, Mungu hakujalii ukawa ni jabbaran shaqiya. Ombe dua, Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Jalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.